Kama it has to go like that. Somebody must pay. Somebody must actually be commissioned to be to part, to support. Kumbe kizungu iko huku pia. Ana support. Nilikuwa nafikiri kizungu kiko Mombasa, huko Nairobi, kumbe kiko huku. Ana support. Na wewe ndio unapaswa kusupport. Sema mimi ninapaswa kusupport. Tuliongea tukasema walimu wa Sunday school wanahitaji support. Hatuwalipi. Si ni kweli? Mwalimu anakuja hapa kukuongea na mtoto wako mpaka anaimba wimbo, nani alitembea ndani ya maji? Nani? Nani alitembea? Wewe umejaribu umeshindwa. Mimi namwimbisha hapa anajua. Mwalimu wa Sunday school bwana. Mwalimu wa Sunday school. Alafu wewe unakaa tu, hata huwezi kusema wacha tutoe kachai mwalimu awe akikunywa kwa sababu ile kazi wanafanya. Bwana yeye, hiyo ni kitu ya kufanya. Sema Mungu, mimi nataka kujitoa. Wewe jisemee mwenyewe bwana. Jisemee. Mimi nahitaji kujitoa kuliko huyo mama bila alijitoa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho na la kumalizia ni kwamba mama huyo alijitoa mhanga. Soma kitabu hiyo cha Yohana. Asubuhi na mapema anahatarisha maisha yake kwenda wapi? Kaburini. Anajua kuna askari pale, anaenda kaburini. Na anaenda kaburini, na akiwa huko anakuta mwili wa Yesu Kristo umetolewa. Aliingia ndani. How daring this lady was. Kumbe kuna kuokolewa na kukombolewa na kupewa kazi ya kufanya. Amen. Naomba watu wa Lamu tujitoe namna hiyo. Tujitoe na mali yetu kwa sababu tuko hapa kwa muda. Mama huyu alijua kwamba I am just serving for a season. And the season is here. Let me do it. Hata kama namtumikia akiwa amekufa, atakuwa akiona kweli nilifanya kazi. Amen. Yeye hapo anaonekana wakati wa Yesu Kristo akifanya kazi akiwa hai. Lakini leo hii tunamuona Yesu amekufa, mama ndio anatokezea. Peter yuko. Kwanza ndio akifika kaburini, mstari wa 3, alipofika kaburini mstari wa 3 anatuambia kwamba akarudi akaenda kuita Petro na Yohana. Huyo Yohana mwandishi wa hii kitabu. Yohana kuingia pale anakuta kaburi kweli amefanya nini? Amefufuka. I want you to see the context here. Mstari wa 5 hadi wa 9 wanaangalia nguo. Wanaona nguo tu na wanasema business iliisha kitambo, wacha turudi. Hawakuona Yesu. Waliona kaburi tupu. Mama huyo, mstari wa 11 hadi 18, mama huyo ndiye wa kwanza kusikia Yesu akiwa amefufuka. Look at that. Kumbe Mungu, God can reward you. The first person to hear Jesus as he resurrected speaking was this lady. Mama ambaye aliitwa na nini? Ako na pepo saba. Mama wa kwanza. Mama wa kwanza kuambia watu kwamba amefufuka. Mary Magdalene. Look at that. Yaani Yesu akampatia cheo kingine. Kumbe unaweza kuwa kupewa cheo mpaka ukashangaa. Yesu akampatia cheo ya kwamba you will be the first one to tell people about me. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau na nini? Acha kujidharau. Hii kipimo ya macho inapima nyama. Kipimo ya roho ni Mungu penyewe mwenyewe ndio anapima roho ya mtu vile amejitoa. Kipimo ya nyama ya macho inapima nyama, tena nyama ya kuoza. Ule Ukambani anasema nyama sio upya. Nyama ambazo ni za ng'ombe ambaye hakuchinjwa, ni ng'ombe ambaye alikufa. Anasema nikatie, hii ni kilo ngapi? Hii ni kwa sababu anataka kuondoa hiyo mzoga. Ndugu yangu, kujitoa kwetu si kwa sababu ya kitu, ni kwa sababu ya mmoja aliyefanya jambo maishani mwetu. Dada huyo alikuwa wa kwanza kuingia kaburini. Dada huyo akiwa mstari wa 20, mlango wa 20 na mstari wa 11 aliomboleza. Angalia, some of the people who did not know into the Bible, they have used this chapter to show that Jesus Christ had a wife.
Watu wengine ambao hawana akili walionyesha hata sinema yake. Wakasema kwamba Yesu Kristo alikuwa na mke. Na mke ndio huyu. Angalia maneno haya mama anayosema hapa katika mlango huu wa mlango 20 Yohana. Anasema one of the words she uses is, I don't know where they have kept my Lord. My Lord. My Lord. I wish you can get that verse. Sioni mahali wamemweka Bwana wangu. Mstari wa 13. Na mama alikuwa analia akisema sioni mahali wamemweka. Katika lugha ya Kiswahili inasema Bwana wangu. Wasomi wengine ambao wamepagawa wanasema kwamba neno hilo ni kuonyesha kwamba huyu alikuwa mume mke wa nani? Wa Yesu. That's not true. That's not true. Ndio sababu nakwambia wakati mwingine wacha kununua Biblia ya simu, nunua Biblia hii ambayo unaweza kuunderline.
Amen. Amen.
Wewe huoni kile anasema underline. Hiyo kweli by the way. Hata unaweza kuja kusumbua pastor. Mstari wa 15 anatuambia kwamba Yesu akamuita, woman, kwa nini unalia? Actually ndio hapo ndio anasema. Ndio anasema kwamba Rabbi, mstari wa 16. Jesus said to her, Mary. She turned to herself and said unto him, Rabboni, which means master. Bwana ni nani maishani mwako? Dada huyo anatambua kwamba aliyeniokoa ni nani? Yesu. Na anaitwa ni nani? Bwana. Anayetawala maisha yangu ni nani? Ni Yesu, Bwana wangu. And that's why when tunapotoa ushuhuda tunasema kwamba Yesu ni Mwokozi na Bwana wa maisha yangu.
Amen.
Kuna wengine ambao Yesu ni Mwokozi kwao, lakini si Bwana. Bwana ni kumaanisha anatawala kila kitu, kama vile ule wimbo tumesema, atawale, atawale, atawale Yesu. Amen. Amen. Let the word make sense to you. Wacha hili neno likaweza kuleta utofauti maishani mwako. Ninajitoa kwa yeye ambaye ni Bwana wangu, ambaye anamiliki mimi pamoja na mali yangu. Mary alijua hiyo siri. Soma ndani zaidi mambo mawili matatu nimalizie, ni kwamba alikuwa wa kwanza alikuwa na wanawake wengine akitazama Yesu Kristo akiwa msalabani. You can read that in the book of Yohana 19 mstari 21. Akiwa pale Petro ametoroka, wajamaa wale wengine wametoroka, wamebaki wamama. Wamama oye! Wamama oye! Wamama oye! Kumbe tunaweza kushikilia kazi ya Bwana. Wazee wakitoroka kwa sababu ni waoga, walipoona Yesu ameuawa wakasema sasa sisi tunakujua. Petro, Yohana, Nathaniel, Philip, Thomas, wakaenda kabisa. Petro mama amebaki pale akitazama na mamake Yesu wakitazama. Yesu hapo pale. Yesu akazungumza na wanafunzi wa hata wale wachache waliokuwa pale, akawaambia huyo ndio mama yenu. Bwana Yesu asifiwe. I like this one. Huyu mama aliandama mwili wa Yesu Kristo mpaka kaburini. Marko 14, 17 mstari 15 mstari wa 47. Wakati wa kuangikwa kwa watu, wakiangikwa walikuwa wanatolewa huko kama mizoga na wanatupwa tu kwa kaburi. Mama huyu alihakikisha mwili wa Yesu Kristo umewekwa vizuri. Halo? Umewekwa vizuri kwa sababu alinitoa pepo ngapi? Saba. Wacha watu wananiita mama aliyetolewa pepo saba. Alinitoa yeye, sio nyinyi. Amen. Mariamu alitanguliwa wa kwanza kueneza injili ya Yesu kwamba amefufuka. Mariamu alikuwa wa kwanza kuona kaburi ikiwa tupu. Ndiye alikuwa wa kwanza. Mariamu alikuwa wa kwanza kupeleka ujumbe kwamba Yesu Kristo amefufuka. Mariamu alikuwa wa kwanza kusikia sauti kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka.
Yohana 20 na mstari wa 15. Alikuwa wa kwanza kumuona Bwana aliyefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na akaangalia nyuma yake, unaona alikuwa na pepo ngapi? Hata wewe kuna mambo yale ambayo unasema na watu. Hata wewe ambao uko hapa, yule mama ambaye akikopa pesa arudishi, anasema ni Mkristo. Yule mzee ambaye ni kisirani, hata kwa barabara ni kisirani. Yule mtoto, yule kijana ambaye alikuwa ametoroka shule. All of us have got a background. But how much does your background hold you? Mama huyo hakushikiliwa na mahali alipotoka. Alishikiliwa na aliyemuita kutoka mahali alikuwa. Amen. Mama huyo aliitwa na akaitika. Yesu akaambia wanafunzi wake, kuweni mfano kama jinsi mimi nimekuwa mfano kwenu. Yohana 13:15. Ndio akaambiwa na Paulo, kuwa mfano, usiachilie yoyote aweze kudharau ujana wako, bali uweze kuwa mfano kwa wale wengine. Hata leo Bwana anauliza, je, wewe ni mfano gani? Katika eneo hili la kisiwa cha Lamu, wewe ni mfano aina gani? Watu walio hapa wameona Wakristo wangapi mpaka wakasema wewe si kama wale wengine? Katika mdomo wako, katika kuishi na watu wengine, je, wanaweza kusema hakika huyo mama si kama wale wengine, huyo mzee si kama wale wengine, huyo mchungaji si kama wale wengine, kwa sababu ya tabia yako. Mahali ulipotolewa na Yesu mimi sipajui na sitaki kujua. Amen. Mimi najua kwamba tumekutana katika shamba la Bwana na Bwana anataka tuwe mfano wa kuigika. Amen. Mfano ambao mtu anaweza kusema kuna kanisa liko, kuna eneo linaitwa Lamu, kanisa hilo wamama walio katika hiyo kanisa, wazee walio hiyo kanisa, vijana walio hiyo kanisa wamejitoa kwa sababu ya Yesu. Amen. Licha ya yale ambao watasemwa na wengine na kusimangwa na wengine na kuongelewa, lakini wamejitoa kwa ajili ya Yesu. Je, wewe umejitoa namna gani? Umejitoa namna gani? Wewe ni mfano aina gani? Ama wewe ukiwa hapa ni katika roho, ukifika kwa nyumba watu wanatafuta roho imeenda wapi? Watoto wanasema mama, kweli uliomba leo. Ukifika kwa nyumba wanaona shetani kabisa moja kwa moja ndani yako kwa sababu ya tabia yako. Bwana aturehemu. Amen. Bwana aturehemu. Mahali alipokutoa mimi sijui. Alikutendea nini mimi hata sitaki kujua, hata mchungaji hataki kujua, hata usitaki mwingine ajue. Lakini aliyekutendea kuna jambo anatazama kutoka kwako. Na kuna jambo anatazamia kutoka kwako. Aliyekutendea hayo kuna jambo anaandama kila siku, angalau ukatambua nafasi ndio hii. Mama huyo Magdalena alitambua, huenda ikawa sitapata nafasi nyingine, lakini waje nijitokeze katika kaburi. Na alijitokeza mzima mzima. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru. Neno hilo lako hakika linatushangaza. Jinsi unaweza kutumia mama ambaye sifa zake zilikuwa mbaya, ukabadilisha wengine, Mungu wa mbinguni. Ukaweza kutia moyo wengine katika jina la Yesu Kristo. Sisi tukiwa mojawapo wa wale ambao umewaokoa, tunashindwa kuona bidii hii ya dada huyu, dada aliyejitoa, aliitwa majina, akasimangwa.